Naam, mtazamaji wa Vos FM 90.1 na mtazamaji wa Vos Digital pale YouTube unaweza ukasubscribe, kwa like na comment, lakini pia kwa upande wa Instagram ni @VosFMTZ, unaweza ukatupata pale ukatufollow na utaweza kupata updates mbalimbali ambazo tunazipata hapa katika maonyesho ya Nane Nane hapa katika viwanja vya John Mwakangale hapa mkoani Mbeya. Na hapa ukitazama ni kwamba kuna makochi ambayo ni ya asili yamechongwa kwa mianzi, na pia hapa kunaona kuna hizi ni kama bakuli kama lita, hizi zote zipo zimechongwa kiasili zaidi. Na tupo na hapa kwa maelezo zaidi, nafikiri yeye atatuambia ni namna gani ambavyo anachonga na hivi natumikaje kadha wa kadha. Sister, habari yako?
Salama, habari.
Safi. Tuambie hivi vitu unatumia nini kuvichonga?
Natumia mianzi.
Tuambie basi kiujumla vinatumikaje kulingana na aina ya kitu.
Kwa hiki hapa ni kikombe, unaweza ukawekea maua, ukawekea miswaki ya sebleni.
Na hiki hapa
Na hiki hapa pia unaweza ukawekea maua au ukawekea matunda.
na bei yake ni shilingi ngapi?
Bei yake ni shilingi 5,000.
5,000.
Ndio. Lakini hiki hapa kikombe ni shilingi 2,500, viwili vinakuwa 5,000.
Hapa naona kuna viti hivi ambapo ni kama makochi. Nikihesabu hapa kuna 1 2 3. Yeah, vipo vinne. Kiujumla kama unauza ni bei gani?
800,000.
800,000. Mtazamaji wa Vos Digital, hivi ukivitazama ni kama vitu vya kawaida, lakini bei yake inafanana kabisa na masofa ambao wengi tumeyazoea, ambayo yametumika kwa na vitambaa vya madukani na kadhalika. Lakini na haya ukiangalia yametengenezwa kwa mianzi, lakini nayo yana godoro kama kawaida na vitambaa vilivyotumika ni vya dukani. Bei yake ni 800,000 kama ulivyomsikia. Labda ukilinganisha ubora wa hivi vitu vyako vya kiasili na vile vya dukani tulivyovizoea, ukilinganisha kipi ni bora zaidi?
Vilivyo bora zaidi ni hivi hapa kwa sababu hivi ni vya asili tofauti na vile pale. Kwanza vile tunatumia miti ya kupandwa, lakini hapa ni miti yake ni asilia kabisa. Alafu kabla ya kumaliza kutengeneza tuna vititi au tunavitibu ili visibungulie, maana usivyovitibu kuna wadudu wanakuwa wanaingia.
Mnavitibuje? Maana hivi ni miti, mnatibuje? Na tayari ishakatwa, haipo hai tena.
Ya, kuna aina ya kemikali tunatumia kemikali kama aina tatu. Tunachemsha na maji ya moto kwa siku moja masaa 24. Baada ya hapo tukishavikwangua tunavitengeneza, tukishamaliza tunapaka varnish.
Okay, mtazamaji nafikiri umeshasikia, lakini pia hapa naona kuna vikombe, hebu chukua hapo. Hivi vikombe navyo umetumia nini kuvitengeneza?
Material ni sawa na haya tuliyotengenezea makochi, mianzi.
Okay.
Lakini hii hapa ili isibunguliwe tunatumia hatutumii kemikali kwa sababu hii ni kwa ajili ya kuwekea chakula kwa usalama wa binadamu. Ili tunavyotumia kutriti hii hapa tunaroweka kwenye maji ndani ya mwezi mmoja. Kwa viko salama. Hivi hapa tutumie kemikali kwa sababu kemikali zinaweza zikaleta athari kwa binadamu.
Okay, labda vipi uimara wake na vinatumika kwa ajili ya nini hasa?
Kwa mfano kama hiki unaweza kawekea maji, kanywea juisi, pia maji, maziwa kama glasi zingine, lakini hizi hapa ziko kiasili zaidi.
Na hivi bei yake iko
Kikombe kimoja 5,000, hiki kenye nembo 8,000, hiki hapa 12,000.
hivi? Labda kwa kifupi ni kwamba hivi vitu vinaweza kutumika kwenye nini? Ukiangalia makochi yanaweza kutumika kwenye nini hasa, majumbani au sehemu za biashara?
Asilimia kwa majumbani, hotelini na sehemu za biashara pia.
Okay, basi mtazamaji wa Vos Digital, sisi kwa upande wetu tumeshamaliza na hapa tunaelekea sehemu nyingine na tutaendelea kuletea updates mbalimbali ambazo zinaendelea. Jina langu naitwa Misi Mwasenga, the host boy in town. Endelea kuwa nasi.